East Africa au Afrika Mashariki yenye nchi tano: Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda na Burundi. Sasa Sudani na wao wameingia ya kusini. Kidogo pana nafuu ya dini kuliko nchi hii ya South Africa. Mimi si mara yangu ya kwanza nakuja South Africa, ni mara yangu ya tatu. Lakini rasmi kidawa ni mara yangu ya kwanza. Mara zote nilikuwa nakuja kifamilia na mambo mengine. Kwa hivyo kidogo kuna picha ambayo nimepata kuiona yaonyesha sisi wana wa East Africa makwetu huko pana dini zaidi kuliko hapa. Nikisema hivyo nina maana ya kuwa mimi ni Mtanzania na niko Tanzania, lakini Allah amenijalia mimi na wenzangu tumekwenda mara kadhaa nchi ya Kenya, tumekwenda nchi ya Uganda, tumekwenda nchi ya Rwanda, tumekwenda nchi ya Burundi, tumekwenda nchi ya Kongo, tumekwenda nchi ya Mozambique. Tunatofautisha baina ya dini ya hapa na kule. Nitakupeni mfano mmoja ya moja ya nchi katika East Africa, nchi ya Burundi. Ni katika nchi ambazo za East Africa mimi binafsi nimezipenda sana. Kuna pahala panaitwa Buyenzi. Wama adraka ma Buyenzi. Kila barabara pana msikiti, mpaka misikiti yanajulikana kwa jina la barabara. Msikiti wa barabara ya 13 ndio kwa Sheikh Yusuf. Msikiti wa barabara ya 7 ndio kwa Sheikh Songoro. Sijui msikiti wa barabara ya ngapi. Na ni nchi ambayo salatul fajri Buyenzi watu wanajaa msikitini kama salatul Jumaa. Mara yangu ya kwanza nilipofika nilishangaa sana, na niliwaambia Watanzania nusra itatokea Burundi, kwa sababu maadui wa Uislamu wanasema Waislamu hawatopata ushindi na kuongoza dunia hii mpaka ifike pahala salatul fajri wanajaa misikitini kama wanavyojaa katika salatul Jumaa. Kwa hiyo tukisema kwamba East Africa pana dini kuliko hapa, nitakuwa mimi sijakosea au nimekosea Sheikh Abdul Aziz? Sasa na sisi ndio wana wa East Africa ambao tumetoka makwetu tukiwa tuna dini zetu. Ni haramu, ni fedheha, ni aibu kuiacha dini kisa na mkasa uko katika nchi ambayo haina hata jina. Hii nchi inaitwa South Africa, Kiswahili Afrika ya Kusini, sawa, au kusini mwa Afrika. Hamna jina. South Africa sio jina, South Africa ni eneo. Sana sana labda tungeita Last Africa, ndio Afrika ya mwisho kabisa hiyo. Kwa hiyo Uislamu haujakataza Muislamu kwenda popote pale kuishi, kutafuta maisha, kwa sababu inna ardi wasi'atun fa iyaya fa'budun. Katika Suratul Ankabut Allah anasema qul ya ibadi inna ardi wasi'atun fa iyaya fa'budun. Ya ibadi, enyi waja wangu, inna ardi wasi'atun, hakika ya ardhi yangu mimi ni pana. Sisi tu Sheikh Idi tumejiwekea tu mambo yetu ya kidunia kwamba hii ya wa South Africa, hii ya Warundi, hii inaitwa nchi ya wenye Rwanda, hii inaitwa nchi ya Waganda, hii nchi ya Tanzania, lakini nchi zote ni ya nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yeye anasema inna ardi wasi'atun fa iyaya fa'budun, hakika ya ardhi yangu ni pana, ina wasaa, nendeni mtakako, nendeni mnapotaka kwenda katika ardhi yangu, lakini fa iyaya fa'budun, msisahau ibada, mimi peke yangu ndiyo mniabudu. Inasikitisha kama leo kijana wa Kiislamu kutoka Dar es Salaam, kutoka Bujumbura, kutoka Kigali, Kutoka Kampala, kutoka Nairobi, Mombasa, kule anaswali na ana dini, hapa akija anakuwa hana dini kabisa. Inasikitisha sana. Usione aibu wewe kusema ni Muislamu. Usione aibu wewe kutangaza, kujifaharisha na Uislamu. Usione aibu kutembea kifua wazi, kifua mbele, huku ukisema kwamba ana Muslim, mimi ni Muislamu. Nimepata kusikia kwa wenyeji wangu hawa wa South Africa, kabila yao tunaita ni Wazulu na Wakabulu, sio? Ni wepesi sana wa kukubali dini. Sasa sisi kama tumekuja hapa kwa lengo la kuwa walimu, waelekezaji, wenye kuokoa watu, wenye kuja kutangaza la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, hawa wote watabadilika, watakuwa ni nani? Waislamu. Lakini sisi tunakuja hapa tunaiga tabia zao na tunawashinda hata wao kitabia mbaya. Hii si sawa ndugu zangu. Leo South Africa, na nyinyi ni mashahidi, Uislamu inaonekanika kwamba ni dini ya Wahindi. Ina maana sisi watu weusi tunaonekana kwamba hatuna dini. Yaani Wahindi wanakuwa mstari wa mbele. Na mimi nina hakika sisi Waswahili wa East Africa tunajua dini. Tumesoma wengine, au uongo Sheikh Ngesha?
Ni kweli.
Kwa hivyo dini kwanza, dunia baadaye, yani dini mbele, dunia nyuma. Ukiifuata dini, ukaisimamia dini, ukashikamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakuletea dunia chini ya miguu yako. Lakini kama unahangaikia dunia utapata hasara. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Bali nyinyi mnajaribu sana kuifanya maisha ya dunia kuyafanya ndio bora zaidi na yenye thamani, lakini akhira ndio bora na yenye kubaki. Wal akhiratu khairun laka min al-ula, akhira kwako ni bora kuliko maisha ya awali ya dunia. Ndugu zangu Waislamu, hasa wa wana wa East Africa, wasia wangu kwenu, mshikamane na mshikamane na kamba ya Allah, dini ya Allah, na mujitahidi kutangaza dini ya Allah. Mimi napenda kuwasifia sana taasisi ambayo sisi ndio sababu kufika hapa South Africa, taasisi ya Taqwa, chini ya mwenyekiti wao ndugu yetu hapa Sheikh Ngesha. Mpaka sasa hivi huko Johannesburg wanafanya debate na wasiokuwa Waislamu, challenge kwamba dini yenu na dini yetu ipi ya haki, ipi dini ya haki mbele ya Allah, na kuwaonyesha kwamba wao wamepotea hata kupitia katika vitabu vyao, kwa sababu hata kitabu chao pia haisemi kama Yesu alikuwa Mkristo, bali yaonyesha aliwahi kuchukua udhu. Hata picha wanazotengeneza wao, wanatengeneza amevaa nguo nyeupe. Sasa nguo nyeupe wanavaa nani? Nyinyi mnavaa suti kila siku, tena ana ndevu kabisa. Uongo jamani? Huyu Yesu feki, Yesu feki wanamtengeneza wao. Muislamu, kakaa Kiislamu. Sasa unawauliza kumbe alikuwa Muislamu eh? Hata filamu yenu inaonyesha alikuwa Muislamu. Wanafunzi wake 12 wote wana ndevu. Uongo she? Sasa kwa nini leo mnasema ndevu ni ugaidi? Kwa hiyo basi wanafunzi wa Yesu ndio walikuwa magaidi 12 wale walikuwa na ndevu, kama ndevu ni ugaidi. In sahha ta'bir. Au mnasemaje Waislamu? Kwa hiyo amkeni. Hamjakatazwa kufanya biashara, lakini biashara ya halali. Fight utakavyo fight, fanya biashara utakayofanya, kuwa milionea, tilionea, zilionea, utakufa tu, utaacha kila kitu, utaingia kaburini peke yako na utaulizwa juu ya mali yako. Lan tazula qadama abdin yawma alqiyama hatta yusala an arba'i khisalin, nyayo la mja halitonyanyuka siku ya Kiyama katika ardhul mahshar, kwenda motoni au peponi, mpaka mtu aulizwe maswali manne. An umrihi fima afnah, umri wako uliumalizia malizia vipi?
Umri wangu mimi nilikuwa disco dancer. Pelekeni motoni huyo. Wa an shababihi fima ablah, ujana wake aliumalizia malizia vipi? Leo mimi nashangaa sana, kijana kutoka Tanzania, kutoka Burundi, kutoka Rwanda, kutoka Uganda, kutoka Kenya, ameshika dini, akija hapa Sheikh hatari, anavaa cheni na yeye. Sasa mke wako anavaa cheni na wewe unavaa cheni, sasa inakuwa vipi hapa? Ujana wako utaulizwa umeumalizia malizia vipi? Wa an malihi wa an ilmihi madha amila bih, ilmu yako utaulizwa umeifanyia kazi gani? Na jambo la nne, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqah, mali yako umeichuma chuma kwa njia gani na umeitoa toa kwa njia gani? Kwa hiyo ndugu zangu, kifo kipo, hakuna mjanja anayejua anakufa lini. Tujiandae na akhera, na ili upate kuwa salama salmini siku ya kiyama ni kufata dini tu, hakuna kitu kingine, ni kushikamana na Allah subhanahu wa ta'ala, ili Allah aweze kuturehemu na atufishe tukiwa Waislamu wenye imani, ummatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ni wasia fupi kwenu nyinyi. Baada ya kusema hivyo na hayo, ninaomba nifungue mlango wa maswali. Tuanze na maswali matatu. Kuliani kwangu upande wenu nyinyi aulize mtu mmoja, kushoto aulize mtu mmoja, na kule nyuma akina mama wanaweza kaandika na wao wakauliza swali moja. Hadha wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa jazakumullahu khairan. Ni vizuri samahani akasimama akajitambulisha tukamjua jina lake anaitwa nani.
Mimi naitwa Mohamed bin Shaaban, ni mzaliwa wa Burundi, sehemu inayoitwa Kinama. Mimi ni Muislamu, nimezaliwa baba na mama Waislamu. Swali la kwanza ambalo ninalo, mimi ni Muislamu, na swali sala tano na natoa mawaidha, ila nafanya shirki. Je, hukumu yangu nini?
Shukran.
Swali la pili, Shekhe, jana umezungumza hapa, mimi nilielewa, ila kuna wengine walielewa kinyume. Ulizungumza kuhusu swali na ufanye kazi, ikiwa kama unauza madawa swali na unauza madawa. Sijui kama ndio hivyo ulizungumza jana, labda uelewa wangu ulikuwa ni mdogo. Labda ile sala inaweza kukataza wewe kuuza madawa. Nilipokea hivyo mimi. Sasa nilikuwa naomba unieleweshe vizuri kwa hilo swali langu.
Shukran. Kila kwanza jawabu ni kwamba shirki ni katika madhambi makubwa kabisa na ni dhambi ya kwanza kwa ukubwa kuliko madhambi yote. Dhambi ya kwanza nambari moja kuliko madhambi yote ni shirki. Hairuhusiwi shirki kwa mtu yoyote, hairuhusiwi kwa shekhe, kwa imamu, kwa maamuma, kwa mwanafunzi, kwa mtu yoyote. Shirki ni haram. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika mwenye kumshirikisha Allah, Allah amemharamishia pepo. Wa ma'wahu an-nar, na makazi yake ni moto. Wama lidhalimina min ansar.
Kama kuna mtu wa aina hiyo aache haraka sana shirki, kwa sababu shirki ukifanya inakula mema yako. Yaani hata uwe mcha Mungu unafanya mazuri vipi, kama unafanya shirki siku ya siku utakuwa huna chochote. Katika Sura Az-Zumar Allah anasema walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka, tumekuletea wahi wewe Muhammad na mitume walio kabla yako ya kwamba ukifanya shirki wewe Muhammad, matendo yako yote mazuri yataharibika, amali zako zote nzuri zitabatilika. Na kama kuna ushahidi yuko mtu anafanya shirki, labda anapiga ramli, ni kupiga ramli mnaita huko eh? Anafanya vitu ambavyo ni si sawa kabisa, ni vizuri akafatwa private, akapewa nasaha na mawaidha. Jawabu la suali lako la pili, jana mimi sikutaja dhambi, sikutaja dawa, madawa ya kulevya. Sijasema ya kuwa kama unauza dawa, madawa ya kulevya na huku na swali, basi swala usiache na dawa usiache. Sijasema, bali nimesema hivi, shetani anapenda kuwachezea baadhi ya vijana. Anaweza akawa anaswali khamsa salawat, wakati huo huo kuna madhambi anafanya. Sasa anakwenda anakwenda katika yale mawili, ama kuacha dhambi moja kwa moja na kurudi kwa Allah, au kumwacha Allah moja kwa moja au kurudi kwa shetani. Shetani anafight mtu aje kwake moja kwa moja na aache dini. Sawa? Nikasema shetani anapenda kumwambia mtu waswasi kichwani kwamba sasa wewe unafanya madhambi, unafanya maasi, alafu unaswali, ndio unafanya nini? Si unatwanga maji kwenye kinu? Nimesema shetani asikuzuie kuja msikitini hata kama kuna maasi unafanya. Si sapoti maasi mimi, kwa sababu maasi yameharamishwa na Allah mwenyewe na mtume wake Muhammad. Nilichokuwa ninasema, na hata nikakuulizeni suali, Muislam kufanya maasi huku anafanya maasi huku anaswali, lakini Muislamu mwingine anafanya maasi na hasali kabisa. Nimekuulizeni nani kidogo nafuu, mkajibu, na nakuulizeni tena sasa hivi, huyu Muislamu anasali sala tano lakini kuna maasi anafanya. Huyu Muislamu haswali kabisa na anafanya maasi. Kati yao nani ana nafuu kidogo? Anaiswali. Sawa? Nikasema kwa sababu iko siku swala itamfanyaje? Itamzuia. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika sala ikiswaliwa vilivyo itamzuia mtu na maovu na machafu. Nimeeleweka eh? Kwa hivyo sijasema ya kuwa vijana wauze madawa kulevya na waswali tu, no problem. Sijasema wala sijataja jina la dhambi mimi. Au jamani nimesahau, siku hizi nazeeka mimi. Sijataja jina la dhambi. Haifai Muislamu kuuza dawa ya kulevya, kwa sababu wanawachuoni wakati wanazungumzia pombe na drugs, unga, wanasema madhara ya drugs ni kubwa kuliko pombe. Kwa nini? Pombe unakunywa peke yako, utalewa, utakuwa chizi, utavua nguo, unapata madhara peke yako, sawa? Drugs unadhuru watu wengi sana, na utabeba madhambi yao yote. Wale watakakuwa machizi wanaokota barabarani majalala, madhambi yao yote utabeba wewe. Narudi tena ninasema, kijana wa Kiislam, shika ibada hata kama kuna mistake unafanya, sawa?
Kuliko ukaacha sala kwa sababu bwana mimi kuna mambo yangu nafanya, sasa kama naingia msikitini namchezea Mungu, nambipu Mungu, bora nibaki kwanza nistarehe, nikishamaliza baadaye nikishakuwa na miaka 50, 60, 70 ndio nitarudi kwa Mungu moja kwa moja. Nikakwambia una mkataba na Mungu, Mungu anko wako atakupa tu muda. Usiache ibada hata kama kuna makosa unafanya, iko siku Allah atakuongoa, utaacha moja kwa moja makosa yako. Lakini kama huswali kabisa, unafanya makosa tu, utaongoka wewe? Hauwezi kuongoka, huwezi kupata hidayah ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hivi ndivyo nilivyokusudia. Je, Muhammad, umenielewa vizuri au nikurudishia mic uulize tena? Umeelewa eh? Swali la pili.
Mjini Buyenzi. Nilikuwa naulizia maswala mawili tu. Swala la kwanza nilikuwa napenda nijue ni kitu gani kinaweza kikamfanya shehe asiungishi ndoa. Ni kitu gani ambayo nieleweke vizuri? Ni kitu gani kinaweza kumfanya shehe, labda amekuja nimekufuata shehe, mimi nataka kufunga ndoa, labda kuna sherehe fulani naweza kuwa nimeiandaa kabla ya ndoa ama baada ya ndoa, ni sherehe gani inaweza kuwa imefanyika pale inaweza kufanya shehe usiungishi ndoa yako? Hiyo ni swala langu la kwanza. Swala la pili nilikuwa napenda kuulizia ni upi uharamu wa picha ama kamera? Salamu alaykum.
Toka hapo naomba wamama wampe mtoto karatasi ili tukijibu swali la shekhe wangu hapa tujibu swali la mama mmoja. Nafurahi kusikia umetoka Buyenzi, na mimi nimeshaenda Buyenzi na hata Kinama. Kuna ule msikiti mmoja hivi Kinama, mwaka juzi tulikuwa Kinama pia. Swali la kwanza ni masharti yapi yanayotakikana kwa shekhe au wasifu upi au sifa zipi, alama zipi ambazo zinaweza kumfanya shekhe fulani aruhusiwe kufungisha ndoa, asiruhusiwe kufungisha ndoa. Ndugu zangu, kwa ninavyofahamu na nilivyosoma, shekhe yoyote yule akishajua tu masharti na nguzo na taratibu za ndoa, jinsi ya kufungisha, anafungisha hata akiwa shekhe kijana, hata akiwa shekhe mdogo, hata ikiwa hajaoa, anafungisha ndoa tu, ili mradi awe ana elimu ya mambo ya ndoa, anajua nguzo ni zipi, masharti ni yapi. Mfano, masharti ya kukubalika ndoa ni matano. Sharti ya kwanza kabisa, yule mwanamke anayeolewa lazima awe ameridhika. Shekhe asifungishe ndoa mpaka akamsikilize yule mwanamke akisema nimeridhika kuolewa. Sharti la pili, walii wa mwanamke lazima atoe idhni. Shekhe asifungishe ndoa wakati walii yupo, alafu kijana anamdanganya, anambia baba yake ashakufa, hakonfirm, hatafuti, hafanyi chochote, ndi kusoma huko. Sharti la tatu, lazima wawepo mashahidi wawili waadilifu washuhudie ndoa inapofungwa. Sharti la nne, lazima binti anayeolewa atajwe kwa jina, kwamba ninakuozesha binti yangu fulani, hata mara moja. Sharti la tano, lazima ipatikane sigha ambayo ni kabul na ijab, kwamba huyu anamwambia baba mkwe, anamwambia nakuozesha binti yangu fulani binti fulani, kama alivyoamrisha Allah na mtume wake, na kwa idhini yangu na kwa mahari mliokubaliana. Je, umekubali? Na yeye anajibu naam, nimekubali kumuoa fulani. Ile kusemeshana pia ni nguzo. Kwa hiyo shekhe akiwa anajua zile taratibu amezisoma na sheria anajua, hawezi kufungisha ndoa kiholela, basi ndoa inakubalika. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana, ni ilmu, kuwa na elimu. Usije ukamwona shekhe anafungisha ndoa alafu mwenyewe hajaoa ukaona hii haifai. Hapana. Hata imamu msikitini, sharti ya imamu ni nini? Ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, kwamba imamu anatakiwa kuwa nani? Mjuzi zaidi kwenye Qur'ani kuliko wote. Mtu hajasema kitu kingine, akasema ni mjuzi wa Qur'ani ili aweze kuswalisha vizuri, asishindwe kusoma Qur'ani akaharibu haribu. Naeleweka eh? Nitakuruhusu ikiwa labda umekusudia tofauti na nilivyojibu. Inawezekana mimi najibu vile nilivyokuelewa. Sawa eh? Nitakuruhusu kufafanua.
Swali la pili, maswali mawili kauliza huyu. Kauliza kuhusiana na masala ya picha. Masala ya picha ni masala marefu sana, muda hautoshi kuongelea dakika hizi nilizokuwa nazo. Lakini picha wanawachuoni wameigawanya katika sehemu kuu nne. Picha mbili wamekubaliana ni haramu kabisa. Picha mbili wameikhtilafiana, wametofautiana. Wapo waliosema ni haramu kabisa na wako waliosema sio haramu kabisa. Picha ambayo wamekubaliana kabisa haifai na ni haramu ni kila picha ya kuchonga na ya kuchora. Hiyo wamekubaliana zote hazifai. Wameikhtilafiana juu ya picha ya video, kamera video na still picha, photograph. Wako wanaosema haifai kabisa na wako wanaosema inafaa. Naeleweka jamani eh? Wanawachuoni, katika wanawachuoni. Na zimekuja hadithi nyingi sana za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akizungumzia masala ya picha. Mfano, kullu musawwir fi nnar, kila mpiga picha motoni, ataadhibiwa kwa kile alichokipiga na ataambiwa pulizia roho kile ulichokiumba, ulichokitengeneza. Wanawachuoni wakati wanatafsiri hizi hadithi, kila mmoja ametafsiri kwa vile ambavyo yeye anavyofanyaje, anavyoelewa. Naeleweka jamani eh? Kwa vile yeye ambavyo anavyoelewa. Hata wanawachuoni waliokataza picha, waliosema picha haifai, sio video, sio still picha, yote haifai, mwishowe wao wenyewe wanarudi wanasema isipokuwa dharura. Sawa, wanaruhusu picha ya passport size, kwa vile mtu hawezi kusafiri bila passport, bila kitambulisho, bila ya document. Sawa. Wanawachuoni upande wa pili wanawashika, wanaambia sasa vipi, si kila picha haramu hapa vipi? Wanasema hii ni dharura. Sawa jamani. Kwa hivyo ni kwamba hakuna hata hadithi ya Mtume pia iliyosema kwamba passport size pia dharura. Huu ni mvutano na uelewano wa wanawachuoni. Mimi atakayesema picha ni haramu simuoni mtu wa ajabu wala simuoni ni kituko. Kwa nini? Kwa sababu kafata wanawachuoni waliosema hivyo. Wako wanawachuoni waliosema hivyo, na aliyesema hapana, picha sio haramu, still picha na video sio haramu, haramu ni ya kuchonga na kuchora tu, simuoni ni wa ajabu na simlaumu. Kwa nini? Kuna wanawachuoni kafuata. Naeleweka jamani eh? Tusije tukagombana kwa sababu wanawachuoni wenyewe hawajagombana. Aliyesema picha inafaa na aliyesema picha haifai hawagombani. Mfano, wanawachuoni wakubwa kabisa wa kisalafi, Imamu Albani anakataa picha, Imamu Ibn Uthaymin anakubali picha. Walikuwa wanaheshimiana, wanapendana, wanasalimiana. Hakuna mtu aliyomwambia wewe kafiri, wewe jahannam, wewe ndio utaingia janna. Hakuna. Kwa hiyo na sisi tuheshimiane na kila mmoja aheshimiwe na rai yake, na ikiwa tutashindwa kukaa meza moja tukaelekezana tukaelimishana, aachwe kila mmoja afate mwanawachuoni aliyoridhika naye, kwamba mimi nimeridhika na huyu, hoja zake ni sahihi kuliko mwingine. Wallahu a'lam.
Hivyo vipengele vyote ulivyovitaja labda imamu anavielewa kila kitu. Lakini mushkili unatokea wapi? Labda kwa familia mama harusi au ya baba harusi wameandaa kama vile sherehe baada ya ndoa. Naweza wasema wanaweza katoka hapo wakaenda kwenye dina, ama wakatoka hapo wakaenda garden kupiga picha. Hiyo inaweza kumzuia shehe kuungisha ndoa
Aha. Kumbe wewe unazungumzia shekhe anajua sheria zote za ndoa na anaweza kufungisha bila shaka, sawa, isipokuwa anakataa kufungisha kwa sababu anajua kwamba hawa nikishafungisha kutoka tu hapa wanaacha kabisa Uislamu.
zote za wanakwenda garden kupiga picha.
Kwanza, Muislamu kuacha Uislamu haifai, kwamba tunafata Uislamu sehemu moja tu pale tunapofunga ndoa ndio tunafunga Kiislamu msikitini, tumevaa vizuri, tumependeza watu wote, tunaswali watu wote. Tukishatoka hapa msikitini, tukishavuka tu msikitini mlango tu bye bye Uislamu, sasa rusha roho. Hapana, Uislamu hauruhusu hivyo. Uislamu umeelekeza namna ya kusherekea ndoa.
Na mara nyingi kati ya wanaume na wanawake wanaosherehekea ndoa ni nani? Ni wanawake. Wanawake wameambiwa wapige dufu, waimbe kasida, waimbe anashidi zinazohusu harusi. Hakuna shida, kwa masharti wawe peke yao, wasisikike na wanaume, pasiwepo na mchanganyiko, wasivae nguo uchi mpaka mwanamke viungo vyake vinaonekana. Uislamu hauruhusu hivyo. Lakini sasa tunarudi kwa shekhe. Kabla ya wewe kukataa kufunga ndoa ile, je, ushakaa na watu ukawapa elimu? Ushawapa nasaha? Je, ukikataa kufunga ndoa ile ndio basi tena ndoa haifungwi? Kama kuna hamna shekhe kijiji kizima isipokuwa peke yako, waweza kufanya hivyo ili warudi kwenye haki. Lakini kama wako wengi, sikakataa huyu bwana, twende kwa shehe mwingine tu. Batil na munkar iko pale pale tu, bado hujabadilisha kitu, na bado utaulizwa tu na Allah, kwa nini huku fight, hukutoa mchango wako kubadilisha ile kitu. Naeleweka jamani eh? Kwamba hivi ndivyo inavyotakiwa. Na hata kama shekhe leo ataamua kufunga ndoa msikitini Kiislamu, watu wakaenda kafanya haramu yao, shekhe hataulizwa kwa hilo. Hajafanyika mbele yake, hajafanyika msikitini. Yeye kasimamia kitu cha ibada, kitu cha haki, kitu cha sunna. Yale ya nyuma yeye hayamhusu, ni ya wale wengine. Lakini pia yeye hajaambiwa anyamaze. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, atakaiona miongoni mwenu munkar azuie kwa mkono wake. Fa lam yastati' fa bilisani, akishindwa aseme kwa ulimi. Fa lam yastati' fa biqalbi, akishindwa achukie kwa moyo. Kwa hiyo tutumie hikma na busara kufanya hivyo. Mimi nitatoa mfano. Tanzania kwetu kuna baadhi ya maeneo shekhe ana form msikitini, unajaza kwamba ndoa hii inafungisha, baada ya hapo usikoroge madawa, usifanye mambo mengine ya haramu. Kwa hiyo watu wanajua kabisa msikiti fulani tuendi kwa sababu watu wake wakali, msikiti fulani tunaenda kwa sababu watu wake sio wakali. Ndugu zangu, labda niseme jambo moja. Yawezekana kabisa shekhe ana nia njema. Umesema unaitwa Sumi Yahya, Sumuni, Sumni, shilingi, faranga, franga, eh? Haya bwana. Bwana Yahya, yawezekana kabisa ni kitu gani kinachomfanya shekhe afanye hivi? Ni uchungu wake kwenye dini, au sio? Ni ghira yake, wivu wake kwenye dini. Lakini Sheikh Yahya, kabla ya kumtazama shekhe kwa nini kafanya kafanya kafanya, eh? Na sisi pia tukae kitako tujiulize kwa nini shekhe anakataa. Tufuatilie. Anakataa kwa sababu sisi tunafanya haramu, tunafanya makosa. Sasa vipi Muislamu unafanya makosa na unakubali unafanya makosa na unaendelea na makosa? Kwa sababu makosa hajakataza shekhe, kakataza nani? Kakataza Allah. Wewe utafanya, shekhe hana moto hana pepo, lakini iko siku kuna moto na pepo takusubiri. Kwa hiyo lazima Waislamu tubadilike. Ndoa tunafunga Kiislamu sehemu moja tu msikitini, kwa mujibu wa Qur'an na Sunna. Tukitoka hapo Uislamu umeachwa, ni uzungu tu, wiki nzima uzungu tu. Ndoa kama hiyo haiwezi kupata baraka ya Mungu. Ndio utakuta mwaka mmoja ndoa imevunjika. Kwa nini? Aliasiwa Allah subhanahu wa ta'ala, alighadhibika Allah subhanahu wa ta'ala. Kama Allah alifurahi, alifurahi sehemu moja tu, ni pale wamekuja msikitini kwenye nyumba yake ikafungwa vizuri kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo na sisi tubadilike, sio tunaangalia tu makosa ya shekhe, na sisi tuangalie makosa yetu. Na wasia wangu kwa mashekhe, tutumie hikma na busara kuelimisha watu, kwa sababu watu wa sasa hivi si kama zamani, wanahitaji tuende nao taratibu. Wallahu a'lam.
Mimi kwa jina naitwa Saleh Hussein, ni mzaliwa wa Burundi, Buyenzi, barabara 12 namba 33, nyumba yetu namba 5, msikiti wa barabara 13 ambapo Sheikh Yusuf Rahimahullah pale. Swali langu la kwanza ni kuhusu maulidi. Maulidi ina uhalali gani ama ina uharamu gani Katika dini? Ina ushahidi upi katika dini? Kwa sababu watu wanazidi kutofautiana kuhusu maulidi. Wako ambao wanahalalisha kabisa ni halali na wana hoja zao, na wako ambao wanaharamisha kabisa na wana hoja zao. Nataka tuwekee wazi swali la maulidi lina ushahidi gani katika dini? Swali langu la pili ni kuhusu bida. Tungependa utafsirie nini maana ya bida, na je, kuna bida ambayo ni nzuri inakubalika katika dini, kidini? Ni maswali yangu mawili.
Wako ambao wanatetea na wako ambao wanakataa, lakini asli ya jambo hili ni jambo ambalo limeanza baada ya alayhi wasallam kufariki na masahaba zake wote kufariki na zile karne tatu zilizobora zilipita, ndio jambo hili limeanzishwa na Washia, Mashia. Kwa hiyo usahihi ni kwamba kwa kuwa Mtume hakulifanya wala masahaba wala matabiina wala matabi'i tabiina wala maimamu wote wanne wakubwa, ni uzushi. Ama kuhusu bid'a, wanawachuoni wa sasa wanaweka istilah mbalimbali kuhusu bid'a, lakini miongoni mwa maana za bid'a ni kila jambo ambalo halikufanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallama na makhalifa wake wanne katika dini. Mtume anasema katika hadithi ya Aisha, man ahdatha fi amrina hadha, mwenye kuongeza katika jambo letu hili, yani katika dini yetu hii, ma laisa minhu, kitu ambacho hakikuwako ndani yake tokea zamani, fahuwa raddun ay ghairu maqbul, kwamba atarudishiwa, atarejeshewa, haikubaliki. Kwa bid'a ni jambo lolote lile ambalo linanasibishwa katika dini ambalo hakulifanya Mtume wala masahaba zake wanne. Sawa, makhalifa wanne na masahaba kwa ujumla, sawa. Na halikufanywa zama za Mtume, hakufanya, hakusema lifanywe, halikufanywa mbele yake yeye pamoja na masahaba zake katika dini. Maana watu wanachanganya, wanakwambia kama ni bid'a basi tusijenge misikiti mizuri mizuri siku hizi, msikitini tusiweke feni tufe na joto. Hapana, hii sio jambo la ibada, ni dini imekamilika ndugu zangu. Ikiwa kila mmoja anakuja anaongeza vitu vyake kwenye dini, maana yake haijakamilika. Sheikh, umesema unaitwa nani? Muhammad Saleh. Swala ya dhuhuri ni rakaa ngapi? Leo tuswali hapa Rustenburg, tuswali rakaa 5. Ziada haina ubaya. Ukizidisha si nzuri zaidi, unapata thawabu zaidi. Mnasemaje? Tuswali rakaa 5 leo au tufanye kabisa 10 tupate thawabu nyingi sana. Sasa mbona mnakataa jamani? Kwa nini? Nani anajua kwa nini? Sheikh Said, kwa nini? Kwa sababu sivyo ndivyo tulivyofundishwa. Tufate kama vile vile tulivyofundishwa. Abdullah ibn Mas'ud anasema ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, nyinyi kazi yenu fuateni vile vile mlivyoletewa na Allah na mtume wake, msizue, msiongeze. Umeelewa eh? Naam.
Nilitoa kitabu ambacho labda Sheikh wangu Abdulaziz anaweza akakijua hicho kitabu jina, na tukasomewa kwamba yeyote atakayezua jambo ambalo labda ni jambo lipya katika dini ama na halina ubaya, Mtume hakulifanya hilo jambo wala masahaba, yani amezua jambo nzuri katika dini, basi jambo hili, bid'a hii ni nzuri na inaswihi kwenye dini. Na kitabu walitupa kabisa, watu walikuwepo pale walikisoma, utata ulikuwa mkubwa sana, ndio maana tulitaka utuwekee wazi kabisa. Labda
Nishakuelewa na hizi hoja nazijua. Kuna watu wanasema ya kuwa si kila bid'a ni mbaya, kuna bid'a zingine ni nzuri. Sawa, turudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumuulize yeye anasemaje. Kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni upotevu. Sawa. Wako wanakuja na falsafa na usomi na nini, wanasema sio kila kullu ni kullu. Sawa eh? Sawa, kama hivi ndivyo ilivyo, kila kullu sio kullu. Tuendelee na hadithi ya Mtume, kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni upotevu. Wa kullu dalalatin fi nnari, na kila upotevu ni motoni. Tukikubali ya kuwa si kila kullu maana yake ni vitu vyote, si kila kullu ni kullu na si kila kullu inaenea kwa vitu vyote, basi je, tunaweza tukasema si kila upotevu motoni? Kuna upotevu mwingine peponi na kuna upotevu mwingine motoni. Mnasemaje? Narudia tena, upotovu, mnajua upotevu, upotovu na upotevu siku zote humpeleka mtu wapi? Motoni. Akija mtu akikwambia hapana, si kila upotovu motoni, kuna upotovu mwingine peponi, utakubali? Hautokubali. Sasa ikiwa hivi ndivyo ilivyo, baadhi ya watu wanatumia neno la Mtume, hadithi ya Mtume ya kullu, kila bid'a ni upotovu. Wanasema sio kila bid'a, kuna bid'a mbaya na bid'a nzuri. Na ukimuuliza ushahidi atakwambia watu wa balagha wanasema kuna kullu kulliya na kuna kullu juz'iyya. Si kila hadithi au aya iliyokuja na neno la kullu inakuwa ni kullu kwa watu wote. Wanakuja na aya katika suratu Al-Kahfi. Nabiyullah Khidri alipokuwa na Musa alikwenda baharini, alitoboa jahazi mpya kabisa, akasema ya'khudhu kulla safinatin ghasba wa kana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Anasema nimetoboa jahazi hili maksudi kabisa, kwa sababu anakuja hapa mfalme baharini, ufukoni, atachukua kila jahazi ambayo atachukua kila jahazi kwa nguvu. Kwa hivyo mimi nimeitoboa hii, akija akikuta imetobolewa ataiacha. Kwa hiyo wao wakasema sio kila jahazi, bali atachukua jahazi ambayo ni mpya tu nzuri, ataacha jahazi ambayo ni mbaya. Kwa hiyo maana yake si kila bid'a ni mbaya, bali kuna bid'a mbaya, kuna bid'a nzuri. Hivi ndivyo wanavyosema. Umeshanielewa eh? Sisi tunasema ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anazungumzia bid'a amezungumzia kuongeza vitu katika dini. Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, mwenye kufanya amali yoyote ile katika dini hii hajaamrishwa na sisi, haikubaliki. Man ahdatha fi amrina hadha, mwenye kuongeza jambo lolote lile katika dini yetu hii, ma laisa minhu, kitu ambacho hakikuwepo hapo awali, atarudishiwa. Sasa muulize mtu atakayekuja na kitabu. Kitabu sio issue. Kitabu kinatungwa na watu. Sisi tunataka kitabu cha Allah, Qur'ani, na kitabu cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi za Mtume zilizo sahihi. Akija mtu akikwambia bwana kuna bid'a nzuri na kuna bid'a mbaya, mwambie basi kama ndivyo ilivyo, tufanye swala zote sawa sawa. Alfajiri tusali 4, adhuhuri 4, alasiri 4, magharibi 4 na isha 4.
Hii itakuwa ni bid'a yetu nzuri sisi, wala itakuwa sio mbaya, kwa sababu ni kitu kizuri kuongeza kuliko kupunguza. Kwa hiyo kiufupi, mtu atakayekuletea falsafa akakwambia bana inajuzu bid'a nyingine kwenye dini, huyo maana yake anataka kukwambia ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajakamilisha dini, ndio maana kuna mapungufu. Sasa sisi tunakuja kuongeza ongeza. Sawa eh? Hivi ndivyo ilivyo. Tusomee akina mama, naona time ishafika ili tuweze kufunga nani yetu.
Swali la kwanza hilo kwanza. Labda nimalize yote kwanza hapa. Ndio, swali la kwanza hilo. Ama swali la pili ni kuvaa kanzu nyeupe, je? Kama ni ruji, kama ni haramu, sijui. Yaani amekusudia bisha kwamba kuvaa kanzu nyeupe, ile kanzu ambayo kina mama wanavaa katika harusi, ndio ametaka kuuliza kwamba yani inajuzu manake
Veli au sio?
veli hiyo.
Inaita robe de mariage.
Swali la pili hilo. Swali la tatu kwamba kupiga picha msikitini ni haramu. Swali la nne, mimi nafanya biashara haramu, nina sherehe au nina kilio, nikikualika kwangu wewe shekhe huwezi kufika. Nikiwa swali la tano hili shekhe, nikiwa
Tujibu moja moja. Soma ya kwanza, ya kwanza iko na ndugu zangu, kama nilivyotangulia kusema ya kuwa harusi mara nyingi wenye kusherekea ni kina mama, na Uislamu haujaacha kitu, umeelekeza namna ya kusherekea.
mengi sana.
Ikiwa huko garden wanakwenda hakuna wanaume, hawawezi kuonekana, wanakwenda wakiwa peke yao, wanaenda kusherekea na kufurahi harusi, haina neno. Lakini ikiwa unakwenda garden au baharini beach, wanaume umo umo, wanawake umo umo, wewe umevaa vizuri, umependeza kuliko bibi harusi, akakutamani mwanaume, ni haramu. Naeleweka eh? Swali la pili,
Swali la pili kwamba kuvaa kanzu nyeupe ni haramu.
yani nilivyoelewa mwanamke kuvaa veli sio wakati wa harusi. Bibi harusi, Uislamu haujasema siku ya kuolewa avalishwe nguo ya aina gani. Anaweza kuvaa nguo yoyote kwa sharti iwe nguo ambayo ni yenye sitara. Lakini leo unavaa nguo nyeupe, unasema ile veli hata ya mzungu afadhali. Hapa imetobolewa, tumbo yote inaonekana, mgongo imetobolewa inaonekana, wanawake wenzake wanaona mwili wake wote. Haifai mwanamke mwenzako kuona viungo vyako vyote. Maana wanawake kuna kitu wanadanganyana. Mkiwa wanawake watupu hakuna neno, hata ukivaa nusu uchi, hapana. Allah anasema wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna, wasionyeshe mapambo yao isipokuwa kwa waume zao. Lakini ukiwa kwenye harusi ukachana nywele ukaachia, sisemi mkienda hata harusi funika kichwa mkiwa wanawake peke yenu, unakaa vizuri tu, lakini usije ukamvalisha bibi harusi nguo ya uchi. Mvalishe veli, nguo nyeupe ile mnasema kanzu nyeupe, iwe ndefu. Kwani mnamvalisha anaonekana mwili mzima kwa ajili ya nini sasa? Ili amuone nani? Tena siku hizi wanaume tunakwenda paka kwenye hall. Bibi bwana harusi anakwenda kuchukua mke wake, na sisi wapambe, mnajua wapambe? Wapambe tunasindikiza, tupeni mke wetu, tupeni mke wetu. Mke wenu wote, mke wa mmoja. Wanaingia na anamuona bibi harusi, ndo shemeji yetu. Bibi harusi kavalishwa nguo hapa, iko wazi kwa wazi, kapakwa mapiko mahina, kapendeza mashallah. Wanaume wote wanamuona. Ni dhambi, hatakiwi kuonwa isipokuwa na mwanaume mmoja tu, mmoja tu. Ni nani?
Yule ambaye leo kafungishwa ndoa kwa halali, marafiki zako wakupeleke msikitini, kampani, nini nini, no problem. Mkifika tu pale kwa mke wako mlangoni, mwambie sasa jamaa, urafiki umeishia hapa, niacheni niingie peke yangu. Lazima uwe una wivu. Kama una wivu uingii peponi. Swali la tatu,
Kupiga picha msikitini inaswihi aidha ni haramu?
nadhani nimezungumza kuhusu picha. Wako wanawachuoni walioruhusu, wako wanawachuoni waliofanyaje, waliokataza. Kama utafata msimamo wanawachuoni waliokataza usipige. Kama utafata wanawachuoni walioruhusu piga. Ikiwa inafahamika kwamba wewe biashara yako ni moja tu na ni haramu, manake unachokula ni haramu, unachokunywa ni haramu, unachovaa ni haramu. Sawa? Na Mtume sala salam anamzungumzia mtu ambaye hakubaliwi dua yake, akasema wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa ma'kaluhu haramun wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lah. Sasa mtu ambaye anachokula ni haram, anachokunywa ni haram, anachovaa ni haram, kisha ananyanyua mikono mbinguni anasema ya Rabbi, ya Rabbi nisaidie. Vipi Mungu atamsaidia, atamkubalia? Yeye mwenyewe kuanzia chini mpaka juu ni haram. Ikiwa unajua kabisa fulani hana biashara zaidi ya hiyo tu, ni mashaka kusema kweli. Lakini kama ana showroom, anauza magari, ana biashara nyingi nyingi, wako wanawachuoni waliosema kwamba nenda kwa nia hii pilau aliyopika itakuwa ile ya show, pesa ya halali ya showroom. Wako wanawachuoni waliosema, naeleweka eh? Lakini kama unajulikana kazi yako ni hiyo moja tu, kazi ya kuwatia watu uchizi na uenda wazimu, kusema kweli ni tatizo sana. Ndugu zangu, nitumie fursa hii kuambia ya kuwa toka nikiwa Tanzania mimi najua na nasikia kwamba vijana wengi South Africa biashara yao kubwa ni drugs, wenyewe wanaita nyeupe. Akhera hiyo ni nyeusi, ndugu yangu. Na unajua yote hii ni kwa nini? Vijana wanataka maisha bora, faster faster, awe bilionea. Mi nasema uwe bilionea au tilionea, ni zaidi ya bilionea eh? Au hata uwe zilionea. Herufi ya mwisho za alphabet za kizungu ya mwisho kabisa ni ngapi? Z. Hata ukiwa zilionea wa dunia namba moja, utakufa, utaacha kila kitu, hata pete utavuliwa, utaingizwa kaburini peke yako na sanda yako, na huko utakutana na Mola wako. Ni mara mia ukubali kuishi kwa dhiki duniani, akhera uwe ndio zilionea, kwa sababu dunia ni mapito, akhera ni pahala penye kudumu. Wallahu aalam. Swali la mwisho kabisa eh? Nadhani tumemaliza. Nitumie fursa hii ndugu zangu kuwashukuru kina mama. Mimi ninawajua vizuri sana. Kina mama wana maswali hata milioni 1 kidogo, hata saa moja masaa mawili haiwatoshi. Sasa kwa heshima ya kina mama wa msikiti huu unaitwaje? Masjidul Huda. Masjidul Huda, eneo hili la Rustenburg, nyinyi mnaita beg au sio? Hata kusema Rustenburg inafaa pia lakini acheni kubeba dadi kwa mabegi yale, ile nyeupe acheni kubeba. Tutawapa heshima kina mama. Sheikh, tusomee haraka haraka ya maswali yao ili tuweze kumaliza, na kama kuna swali imejirudia basi haina haja kujibu.
Anasema kwamba ukiwa shekhe ni lazima uvae kanzu.
Ukiwa shekhe ni lazima uvae kanzu? Tukisema ndio lazima, inabidi tutoe aya na hadithi, sawa? Ni bora na ni vizuri shekhe akavaa mavazi takatifu, mavazi ya heshima.
Nitakupeni mfano moja. Mimi nimekuja Masjid al-Huda Rustenburg hapa South Africa. Sasa leo nakuja natoa mawaidha hapa, sijavaa kanzu, sijavaa koti, sijavaa kiremba, nimevaa suruali na shati nimechomekea. Umeona? Niko kama vile sharobaro yo ya, Alafu natoa mawaidha msikitini, Waislamu nini? Utajisikia vipi wewe? Utaona she nasema hata tukuache ukamaliza tunakunyanyua hapa hapa. Kwa hiyo kuna mavazi ya heshima. Sawa? Ni mavazi ya heshima, akivaa shehe ni vizuri. Na hatuwezi kusema kuvaa suruali na shati ni haramu. Hatuwezi kukataza. Qul man harrama zinata Allah. Ili mradi kwamba hiyo zile nguo za kisheria, sio unayo mkanda alafu unavalia hapa inakuanguka kila wakati unapandisha pandisha. Hiyo utakuwa ni uenda wazimu. Mkanda upo alafu suruali inaanguka. Hujawahi kuona wewe? Ushawahi kuona kitu kama hicho? Kwa hiyo isiwe hivyo. Naam, swali la pili.
Anasema kwamba binadamu aliumbwa kwa udongo na akifa anarudi kwenye udongo. Je, majini wakifa wanaenda wapi?
Majini wanakufa kama tunavyokufa na wao wanazikwa kama tunavyozikwa. Naam. Dawa pekee ya kukufanya usipate mawazo katika sala ni kujipamba na unyenyekevu. Mmoja katika wanawachuoni alionekanika akiswali, anaswali swala kwa unyenyekevu wa hali ya juu. Aliulizwa akasema, napofunga swala navuta picha kwamba Allah sasa yuko mbele yangu ananiona, Jannatul Firdaus iko kuliani kwangu, Jahannam ipo kushotoni kwangu, niko sawa na kwenye siratal mustaqim, alafu Malakul Maut Israeli yuko nyuma yangu, nikimaliza swala hii tu anachukua roho yangu. Kwa hiyo ukitaka mawazo ya kuondoke kwenye swala, kila unaposwali vuta picha kwamba hii ni swala yangu ya mwisho, pengine sitoswali tena. Anayekuchezea ni shetani, anaitwa Khunzub. Anaitwa Khunzub, shetani maalum, kazi yake ni kufuatilia tu watu katika swala. Amehadithia mwanawachuoni mmoja kisa si mbaya nikawatajia. Anasema siku moja alikuwa na swali mcha Mungu msikitini, paa ya msikiti imetaka kudondoka, alafu mwanawachuoni yule akamuona Iblis kazuia ile paa, akamwambia, we Iblis, leo umefanya uadilifu, yani ama kweli leo umefanya haki, umefanya jambo la ucha Mungu sana, umezuia hii isimdondokee huwa na swali, leo umeheshimu msikiti, umeheshimu swala. Akasema hapana, mimi sijaheshimu chochote, mimi nimeogopa ikianguka hii inamwangukia huyu, anakufa ndani ya swala, anaenda janna. Mmenielewa jamani eh? Kwa hivyo ujue ya kuwa Ibilisi hayuko baa kule, baa tayari ni kwake yeye. Anakuja wapi? Anakuja kwenye mambo ya kheri. Kwa hivyo Mtume anasema ikiwa mtu amepata mawazo katika swala afanye nini?
Amlani shetani.
Kumlani shetani. Na kuna riwaya inasema kwamba ateme upande wa kushoto. Kwa hivyo jitahidi. Hakuna kwa zama hizi, hakuna mtu ambaye hapatwi na mawazo hata chembe kwenye swala. Sasa hivi ukiwa na madeni yako, una manini yote unakumbuka kwenye swala. Dili zako, kama ulisahau ufungu wako wa gari sehemu hujaona, umetafuta, ukiswali tuna shetani anakuambia wewe bwana umesahau bwana, yuko kwenye dirisha umeweka pale. Kwa nini kwenye swala tunakumbuka vitu vingi? Kwa sababu shetani anatufatafata sana kwenye swala. Kwa hiyo tumlaani sana, tupambana naye sana, tumuombe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala atusaidie asituvurugie ibada zetu na sala zetu. Naam.
Naam, swala nadhani itakuwa swala la mwisho hili umesakosea kwamba inajuzu kuchukua mchango wa muuza unga aidha mfanyakazi haramu.
Jawabu nadhani hapo nyuma kuna swali ambalo nimejibu inafanana fanana na hiyo eh?
Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri, hapokei isipokuwa kilichokuwa kizuri. Sasa unga ni nzuri au chafu? Wallahu a'lam.
Inshallah nadhani tutakuwa tumesha, lakini bado maswali kibao.
Jazakumullahu khairan. Inshallah Mwenyezi Mungu asijalie ikawa ni safari yetu ya mwisho kuja kuwatembelea katika nchi hii ya South Africa na katika jiji hili la Rustenburg. Tuko na nyinyi siku mbili nzima, tunawashukuru kwa kutupokea, tunawashukuru pia kwa kufika kwa wingi msikitini kusikiliza darsa, japo inaonekana mko wachache sana Waislamu katika eneo hili. Yale yote ambayo tumeyafanya mazuri tumeyapatia, si ujanja wetu, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pale ambapo tumekosea, tumetereza, mujue ya kuwa sisi ni binadamu, hakuna binadamu aliyokamilika, mtusamehe kwa hayo. Na tunaomba baada ya kumaliza tu kuswali salatu dhuhuri tuchanganye na al-asri, turudi mapema Johannesburg, kwa sababu usiku wa manane katika siku hii ya leo tuna safari ya kwenda East London. Nasikia ni mbali sana, ni kama vile London ya UK. Jamaa wamenambia ni kilomita 1500. Nikasema sasa si ndio UK kabisa huko jamani. Kwa hivyo mtuombee dua, Allah tuwafikishe na akubali kazi yetu na atupe uwepesi. Hakuna swali zuri sana hapa linaulizwa na Sheikh, anasema hili ni bora tu tulijibu, kwamba muulizaji anauliza, nilikuwa nikifanya kazi ya haramu, baadaye Allah ameniletea hidaya, uongofu, nimeacha. Sasa iko pesa ambayo mimi nimeipata kwa njia ya haramu, nifanye nini? Ukichukua ukatia petroli ukachoma moto ni haramu, sawa. Ukitumia we mwenyewe ni nini? Ni haramu. Sasa unafanya nini? Swali hili ameulizwa Sheikh Abdul Aziz ibn Baz na Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen. Wakasema kwa kuwa asli ya mali ni mali ya nani? Na asli ya riziki ni riziki ya nani? Ni ya Allah. Ni sisi tu ndio huyu anapata kwa njia hii na huyu anapata kwa njia hii. Mfano rent 100 ilivyo kama ilivyo karatasi ni haramu halali, lakini ukipata kwa njia haramu inakuwa vipi? Randi 100 mimi nimepewa sasa hivi nimpe yatima, nikimpelekea yatima ni halali yake, haramu kwake. Lakini nikisema mimi simpelekei bwana ananiona. Na hii ndio kutakhalas, kujivua nayo ile mali, ni kwa njia hii, hakuna njia nyingine pekee. Wallahu alam, na Allah anajua zaidi.
Nikomea hapa.
Labda Sheikh niongeze jambo moja, samahani, watu wanaweza kachukulia mfano. Nadhani katibu huyu mtoto wa TMK hapa anaweza akanielewa vizuri zaidi. Anaweza mtu akasema, sasa shehe mbona anatuchanganya? Kaulizwa pesa ya muuza drugs kuchukua kuingiza kwenye dini kakataa, au sio? Lakini mtu ambaye anataka kutubu, anataka sasa kashaacha, sasa hajui mali apeleka wapi, anasema apeleka kwenye dini. Upo eh? Iko tofauti baina ya watu hao wawili. Huyu anatafuta tauba, anatafuta janna, anatafuta hidayah, anatafuta uongofu, sawa. Lakini yule bado yeye anaendelea tuna mambo yake, tuna kashiba, anatoa tu, peleka bana msikitini, wana njaa njaa wale bana, wapelekee randi 200 tawasaidia wale mashehe njaa njaa. Hamna, yule haonyeshi kutubu. Hata yule akisema leo mimi natubu naacha, tutampa fatwa, hii mali yako unaipeleka wapi? Kwa sababu ya kutafuta nini? Tauba, kutafuta hidayah. Huwa yabhathu ani takhallus, anatafuta namna ya kujinusuru. Lakini yule ambaye anaendelea na biashara bado anatafuta kujinusuru huyo, yani hata habari hana huyo, anataka yeye ndio awe zilionea wa nchi hii. Wallahu a'lam.
Naam, inshallah nadhani hapa ndio tutakuwa tukimaliza, lakini Waislamu bado msiendelee kulaumu kwa sababu muhadhara huu tulikuwa tulipanga kwamba saa 3 ndio unaanza, baadaye watu tumekuja saa 7. Kwa hivyo tusilaumu sana, Makosa ni wenyewe ndio tumeyafanya, na hao pia ni wasafiri, na kesho naelekea mji wa East London. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu inshallah akipenda atawaleta kwa siku nyingine inshallah. Kwa hivyo kwa sasa hivi tutaomba dua, alafu adhana itatolewa tuweze kusali salatu dhuhuri na baadaye tutawanyika inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli wa sallam ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aksim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna biha jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Allahumma matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma abqaitana waj'alhu al-waritha minna.
Kishki TV, nuru ya dini yako.